KASACO TV, we make it happen.
Yes, karibu na ujambo update tena kwa mara nyingine katika hatua ya kwanza ya ligi ya KASACO TV Cup ambapo leo zinakwenda kuchuana ni AB1 dhidi ya Power Boys. AB1 amerudi tena katika ligi baada ya kumaliza adhabu yake. Leo wanachuana na Power Boys ya Magudi Faza wa Bujumbura. Kanuni za michezo zinatuambia vile vile lazima tusalimiane kama sheria zinavyosema. Lakini pia ABM Boys wanaongozwa na golikipa Heri 30 mgongoni, Leonard 17, kuna Selve 21 mgongoni, kuna Chance 12 mgongoni, kuna Bitondo usajili ambao ligi ya KASACO ya kwanza alicheza kule katika klabu ya Hodari, Beka 16 mgongoni, kuna Samuel namba 8 mgongoni, kuna John namba 7 mgongoni, kuna Wilson 14 mgongoni, kuna Monde 15 na Neymar namba 20 mgongoni, huku Power Boys wakiongozwa na Jile namba 1 mgongoni, Bulwinga namba 2 mgongoni, Asley namba 5 mgongoni, Beni namba 7 mgongoni, Nicola namba 3 mgongoni, Martin namba 19 mgongoni, Yusufu namba 40 mgongoni, Markiade namba 10 mgongoni, Viane namba 9, kuna Fistusi namba 8 mgongoni na David namba 11, huku sabu ya Power Boys akiwa ni Jackson namba 4 mgongoni, Mark namba 6 mgongoni na Innocent namba 17 mgongoni, huku sabu ya AB1 wakiwa na Amimu namba 5 mgongoni, Rama 11 mgongoni, Yango namba 10 mgongoni, Izo namba 4 mgongoni, kuna Kashindi namba 4 mgongoni na Babu namba 6 mgongoni. Hawa ndo majembe ambao wanakuja kufanya 90 za maangamizi na kuzitafuta pointi tatu muhimu katika hatua ya kwanza kabisa, hatua ya makundi ya ligi ya KASACO TV Cup. Mimi ni Ishara Update nikiongozana na Robert Bandawe na timu nzima ya KASACO. Tuko hapa kukuletea matangazo ya kupendeza na yenye furaha kemkem. Yes, karibu katika 90 za maangamizi, hatua ya kwanza kabisa ya ligi ya KASACO TV Cup, hatua ambayo ni pointi tatu muhimu zinahitajika ni ABN dhidi ya Power Boys katika kuzitafuta pointi tatu muhimu. Nafasi ya kwanza inapatikana kabisa eneo la wazi, weka cross kule kutafuta lango, lakini ukuta umekuwa ni mgumu. Golikipa ambaye ni Jile amefanya kwa haraka na kuangalia wingu lake limekaa kaa vipi aweze kusambaza kete. Jile weka mali pembezoni mwa uwanja huko, jaribu kufanya block Viane, lakini mali imezama nje, imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya ABN Simba. Jaribu kuficha mali vizuri, Beka cheza back pass kule, ni kusambaziana upendo. Mali goalkeeper Heri poteza nafasi kule, nafasi ya wazi imekosekana kabisa. Ni Yusuf ndani ya lango mkiwa patupu kabisa, ni baada ya Heri kufanya pasi mkaa, ameshindwa kufanya majalo. Yusuf lango likiwa tupu kabisa, ameshindwa kufanya lio ya kwake. Nafasi ya kona tayari imepatikana, kona ya kwanza ya mchezo kwa faida.
Eh, yupo.
Mwamuzi anaangalia kwa Barakai Kabumbu kama imekaa kaa vipi, anasema kwamba pumzi ndani ya mali ni ndogo sana, hivyo iongezwe pumzi, aidha kabumbu hii itoke nje kuzame kabumbu nyingine, lakini anasema kwamba hakuna namna, peleka kabali position ya kona kule na kuna namna ya kupakiza pumzi.
Nesto.
Eh?
Nesto.
No?
Utaniletea.
Malaya. Na umeona malaya? Eh, huyu akona ine huyu. Eh. Omuchunge na ajonya kwa masimu.
Nafasi ya kona, pumzi imelia, cross mali imezama nje, kona again. Mwamuzi anasema kwamba weka mali position ya goal kick kwa faida ya Heri. Hakuna mali imesambazwa pembezoni mwa uwanja katika njia za kupita, imewekwa level.
Anajaribu kuficha mali vizuri Silve, lakini kabumbu bado haijatulia mgoni kwake, lakini amechezewa madhambi, ni kwa faida ya AB1 Simba. Katikati mwa uwanja Beka sambaza kabumbu katika njia za kupita, nafasi bado anayo Fistusi, weka level vizuri, mali imezama nje, imekuwa ya kutupia kwa faida ya AB1 Simba. Kabumbu imezama nje, imezama katika position ya Jile.
Hivi akija kukaa mtu mwingine ni
Sambaza mali kwake Nicola, ficha mali vizuri, imekutana mguu, mali imekuwa ni ya kurusha baada ya Monde kuweka kabumbu kudhama katika mguu wake.
Nasema hivi ikifika saa 12 songe vidole kenu.
Weka upendo, cheza back header, mali imepotea katika pressure ile.
Tuchati
Kabumbu imekuwa ni ya kurusha kwa faida, bado umiliki wanao AB1 Simba. Weka kwenye pitch, Leonard ameweka kabumbu katika njia za kupita, lakini imedhalisha madhambi. Ni baada ya John kucheza makosa na kupelekea free kick kwa upande na faida ya Power Boys. Cross mkaa weka katika njia za kupita, Mabrich Men Viane mapoteza kabumbu. Mali weka cross kule, lakini tayari imetafsirika kuna dhambi imechezwa.
tuchati, we vipi?
Weka cross kule, weka kifuani kama kwenye maji, kabumbu bado anatembea, chezwa madhambi kabisa. Mwamuzi anasema kwamba siwezi kufungia macho hii, kosa kubwa sana amechezewa John, anaonekana kwamba atakuwa msumbufu mkubwa kabisa. Free kick, eneo nzuri kabisa kwa faida ya AB1 Simba kwenda kulitafuta lango la Power Boys. Yuko chini John baada ya kucheza madhambi katika uangalizi wa wachezaji wenzake, lakini pia guu tisa la ukuta linakwenda kuhesabiwa. Ya moto kwenda kuelekeza mali kulitafuta lango, weka cross katika eneo dupu kabisa, lakini imesalia kwake Jile namba 1, anakwenda kucheza goal kick kwa faida yake. Jile panga mali eneo lake na kumruhusu mchezaji haja kuisogeza mbali.
Inabidi umuulize.
Njia za kupita zimejaa maji. Cheza heda katikati mwa uwanja, mali imezama kwake, nafasi bado anayo, weka cross nzuri kabisa kule, lakini position imekataa. Alikuwa amekaa vizuri, lakini Monde ameshindwa kuwa na uwiano mzuri katikati mwa uwanja. Cheza heda patupu, tayari madhambi ametafsirika katikati mwa uwanja. Ni baada ya Beka, mchezaji mrefu kabisa, baada ya kucheza heda amecheza mikono. Free kick kwa faida ya Power Boys.
Nao omwana obi ote chapo ya jone.
Tafuta lango, nasukumizwa huku, weka levo, imeondoshwa kwa utulivu mkubwa kabisa katikati mwa uwanja. Madhambi amechezwa, bado na kulitafuta lango la Simba. Power Boys wako vizuri, weka pass kijiko pale kutafuta mashambulizi, cross ndefu kabisa imeondoshwa kwa heda.
Sasa mnafanyaje?
Heda again,
Hivi na mimi nikipeleka nitakuwa nimekufanyia.
weka pasi na upendo huku, nafasi nzuri kabisa na ya wazi, Yusuf, jaribio la pili limefel. Mali ni ya kuzama katika position ya goal kick. Heri anajaribu kuwafokea wachezaji wenzake kwamba tunahitaji utulivu na tunahitaji kuwa na macho na kukaba vyumba, si kumkaba mchezaji kwa macho tu, angalia position yake imekaa kaa vipi, kusudi mali siwezi kupenya.
Njia za kupita, mali imefichwa vizuri katikati mwa uwanja, weka levo, lakini imeondoshwa, imekuja kuzama kwake Yusuf. Fanya block, jaribu kuweka levo, imesogezwa katika njia za kupita, nafasi anayo John Kabumbu, imethalia nje, mali imekuwa ni ya kurusha kwa faida Power Boys. Balunga cheza kwake Nahoza, Balunga again, sogeza kete, imesalia kwake Bitondo. Nahoza anajaribu kumdanganya hivi, weka levo pembezoni mwa uwanja kule, pass nzuri akijaribu kumtafuta Samuel, lakini Hali brother amekutana na Beni, weka levo nzuri kabisa, Duvin Divin kutana na Bitondo katikati mwa uwanja, fanya block, ni Neymar, back pass pembezoni mwa uwanja, back pass again, weka levo kujaribu kutafuta njia za kupita, lakini kuta la Yeriko Asley namba 5 yuko pale, amezamisha mali nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Ben Simba. Jaribu kumwekea na kuficha mali pale Samuel, lakini uwanja umekuwa chachu, wanasambazia na upendo, mali imezama kwake Fistus. Cheza hida, ficha mali, huna kichwa uchezi brother, katikati mwa uwanja shambulizi linakwenda kutengenezwa, ni Markiane amechezewa madhambi, nahodha weka levo, jaribu kumtafuta John, lakini hakukuwa namna, pasi imekutana na mkono wa mtu. John amekutana na charge, amekutana na power, hakukuwa na namna, mali imekwenda kuzama kwake Jile kama goal kick katikati mwa uwanja. Markiade weka vizuri, Beka cheza vipas, weka levo kifuani kama kuna maji, lakini hakuna namna, shambulizi linakwenda kutengenezwa, nafasi anayo, weka kamba, lakini Shila anasema kwamba ni namna gani mimi namba 1, si kwa bahati mbaya. Katikati mwa uwanja maji yamemwagwa, fanya block, Beka ficha mali, weka levo kwake Bitondo, lakini amekanyaga nyoka kwa nyuma kabisa. Jile ameipokea kama cha mtoto, anaangalia wingu limekaa vipi zile, sambaza katikati mwa uwanja, Beka acheza vizuri, Samuel pewa mali, chezwa madhambi huku John, mwamuzi anasema tuendelee na mchezo, mali imefichwa vizuri, tayari madhambi yametafsirika. Ni baada ya Chance kucheza makosa katikati mwa uwanja, mwamuzi hajataka kufungia macho. Faida wanayo Abea.
Ni mtu na nguvu zake.
Power Boys weka cross kule, Bitondo amecheza heda, ameisogeza, weka level kule, anajaribu kuficha mali, lakini bado Hari amekuwa vizuri kabisa, lakini tayari imetafsirika kwamba iwekwe chini na si position offside. Pasi mkaa kwake Beka, ficha mali, Beka weka pembezoni mwa uwanja kule, back pass kwake Beka, anajaribu kuficha mali Beka, Beka mali imekwenda kuzama nje kwa namna gani? Mwamuzi anasema kwamba weka position ya goal kick kwa faida ya Hari. Pembezoni mwa uwanja ametafutwa Chance, anajaribu kuweka level, tamisha kwake Samuel Kabumbu imeondoshwa katikati mwa uwanja. Neymar Weka pasi nzuri na upendo kumtafuta Monde. Vizuri Neymar kwake Bitondo. Bitondo again amepokea kabumbu. Cheza kwake Neymar, hacha kabumbu vizuri na kuweka level katika njia za kupita. Nafasi nzuri kabisa anayo Monde. Uwanja umekuwa chachu. Ameanguka akiwa peke yao brother. Position inasoma goal kick. Jile cheza pembezoni huku kwake Asley. Jaribu kuweka level lakini John ameuchukua, acha mali vizuri. Cross inatafuta kule Neymar na pass, what assist brother Neymar. Lakini imefeli jaribio lake. Weka level Bitondo nahoza pembezoni mwa uwanja kule. Silve weka mali vizuri kwake Neymar. Silve amepokea kabumbu, weka cross kumtafuta Monde lakini imechezwa hida. Samuel anajaribu kuona makimbio lakini hakuna namna, kabumbu imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Ben Simba. Neymar weka level, kabumbu imeondoshwa, kuta umekuwa mkubwa sana. Mali bado naishi, mwamuzi anasema tayari kuna madhambi. Foul. Weka level, jaribu kuficha mali Silve, weka pasi nzuri, kijaribu kumtafuta Neymar, weka level kumtafuta Monde lakini imeondoshwa. Ficha mali vizuri brother Martin, lakini amekutana na Neymar katikati mwa uwanja na kipiga katika dakika hizi ambazo tayari zimechezwa. Nafasi nzuri, weka jaribio kule, imefail. Oh, Markiad Mekiad amekuwa na jaribio nzuri kabisa kulitafuta lango la Haben Simba, jaribio ambalo limefeli, jaribio ambalo huenda lingelitafuta lango ya Hani on target lingekuwa na matokeo ambayo ni ya tofauti. Pembezoni huku kwake Chance, cheza kwake Beka. Beka ngeni katikati mwa uwanja, ondosha mali, imezama kwake Neymar. Neymar vizuri sana katikati mwa uwanja, weka level, amepokea pasi nzuri lakini ameshindwa kuwa na uwiano mzuri. Wilson cheza pasi mka katikati mwa uwanja, cheza pembezoni huku ni kwake Yusufu. Yusufu ficha mali vizuri, pokea kabumbu Yusufu. Mali imekuwa ndefu kwa namna gani? Imeondoshwa nje kwa utulivu mkubwa na Leonard. Amefanya kutafuta target yake lakini imefeli, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Ben Simba. Leo cheza kwake Samuel, amepokea kabumbu Neymar, ficha mali vizuri. Leo ana press brother, unaweza kuzani ni 11. Weka level kule lakini mali imepotea. Amecheza heda Mekiade. Mekiade weka pasi nzuri kabisa kumtafuta Viane. Weka cross kule lakini imefeli. Amechukua Bitondo. Ni dakika 3 pekee zimeongezwa huku 45 za kwanza zikiwa tayari zimemalizika. Hizi ni zile za nyongeza tu brother. Katikati mwa uwanja afisa immigration Beka amechezewa madhambi. Huyu ndo kiungo punda wa Haben Simba. Wilson ficha mali vizuri. Wilson weka kwake Monde, jaribu kuficha lakini mali imechukuliwa na Fistusi. Wilson weka level kule, kabumbu imezama nje, imekuwa ni ya kurusha kwa faida ya Haben Simba. Back pass katika umiliki wa Bitondo katikati mwa uwanja, amepokea kabumbu vizuri lakini imekuwa ni pasi mka. Weka level, amepokea mali Viane. Bitondo, mwili mdogo maarifa makubwa. Neymar weka upendo kwake afisa immigration, weka pasi nzuri kumtafuta Leo akiwa amepanda vizuri kabisa, anatafuta njia za kupita lakini amekutana tackling ambayo Imepelekea kabumbu kuzama nje. Ni Aslay Kuta na bao la saba limekwenda kupanda, amedhama nje Vyane na anakwenda kutama ndani mwa pichi ni Babu namba 6 mgongoni na kutoka namba 9 mgongoni, yahani ni 6-1 iliyogeuka. Amedhama mchezaji Babu ambaye ameingia katika dakika 2 zile za nyongeza. Kipindi cha kwanza kimetamatika na sare tasa, huku lango zote mbili zikiwa bado kabisa hazijapatikana password wala funguo za lango hizi hazijapatikana. Nafasi bado wanayo ya kuja kufanya maajabu katika kipindi cha pili. Ni AB1 Simba dhidi ya Power Boys, wakati wote wakitafuta pointi 3 muhimu za kumpa mafanikio ya kuendelea na ligi ya Kasako TV Cup. Mimi ni Ishara Update niliongozana na Robert Bandawe, lakini pia akiongozana na Omi Kikofia katika namna kuleta matangazo yenye ladha ya asali kabisa na utamu wake. Tukutane katika kipindi cha pili kukuletea asali nyingine, na dakika salama salama zinakuja kuamua ni nani kuibuka mshindi na nani kuibuka na pointi 3 muhimu za kumpatia matumaini ya kuendelea na ligi ya Kasako TV Cup.
Kasako TV, we make it happen.
Karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi cha pili cha hatua ya kwanza kabisa ya kutafuta pointi 3 muhimu. Ni AB1 Simba dhidi ya Power Boys. Tayari kabumbu imeanza na imeelekezwa upande wa kushoto kabisa na uwanja kule kutafuta pointi 3 muhimu. Amepokea Samuel, cheza pasi nzuri kwake Wilson, mali imesogezwa huko katika namna ya kumtafuta Silve, lakini kabumbu imepotea na imekuwa mali ya kurusha kwa faida ya Power Boys. Imeanzishwa back pass, cheza vizuri kumtafuta kumi ya dhahabu, mali imezamishwa nje na afisa migration ambaye
Mbona ulikuwa nayo?
weka katika njia za kupita. Silve katikati mwa uwanja kwake afisa migration Baka Beka katika pembezoni mwa uwanja kule kwake Leo, level nzuri kabisa kumtafuta Amon katikati mwa uwanja afisa migration Beka Leo sambaza upendo kule, mali imefichwa vizuri. Leo amepokea pass sambusa, weka cross kule, lakini imeondoshwa katikati mwa uwanja. Fistusi cheza makosa kabisa afisa migration kabla kuchukua kabumbu na kuhoji what a level brother. Leo amemlevel, kipimo ni kile kile ambacho kilihitajika. Imeondoshwa na Balunga katikati mwa uwanja, kabumbu haijatulia.
4G.
Amechukua taratibu Silve ficha mali vizuri, weka kwake afisa migration Beka, back pass kwa nyuma kabisa kumtafuta Chance. Chance cheza pasi mkaa, nafasi bado ni ya kwao. Mwamuzi anasemaje? Madhambi yamechezwa katikati mwa uwanja kwenda kuyadhibu Power Boys. Nyuma ya kabumbu ni Chance na Bitondo, lakini nahodha amesema kwamba niachie mali niweze kuisambaza. Imechezwa heda, afisa migration anakwenda kuweka ulinzi kuna kimeweka pasi ya kulazimisha chini, yani ni pasi moto. Alishindwa kuwa na wakati mzuri Merkiade. Kabumbu imekuwa ndefu na imethalia nje huku, mali imekuwa ni ya kurusha. Silve cheza kwake Chance. Silve amepokea mali, weka pasi rula katikati mwa uwanja kwake Wilson. Afisa migration Wilson, Neymar ficha mali vizuri brother Neymar kwake Beka, pembezoni huku kwake Silve. Silve kwake Wilson. Wilson pokea mali tena pembezoni mwa uwanja kwake Silve katika njia za kupita, lakini kabumbu imekuwa ndefu, mali imekuwa ni ya kurusha namna gani? Balunga weka levo akijaribu kumtafuta Merkiade, lakini imechezwa heda. Neymar Neymar ana press na mali, weka level nzuri, imechezwa Ahida Nasley John, weka kwake Leo, lakini amekutana kuta gumu la Beni. Pasirula kumtafuta Yusuf, ficha mali vizuri, ingizo jipya Babu anajaribu kutantamua pale na amepenya na kabumbu, ameipokea Festusi, cheza heda kumtafuta Babu again, fanya kuiendeleza, lakini mali imekuwa ndefu, imeondoshwa again na Silva. Cheza heda, weka pass level kumtafuta John, saba mgongoni, saba ya dhahabu, amevunja mbavu John, weka cross kule kutafuta lango, lakini imekutana guu la mtu. Hiyo ni kona baba mzazi, hiyo ni kona ya kwanza kabisa ya kipindi cha pili kwa faida ya Ben Simba. Pumzi ya moto imelea, kona inakwenda kuchezwa, weka cross kule tafuta lango, lakini imeondoshwa. Ni kona again, ni baada ya Beni kuidhamisha nje katika line ya kona. Kona ya pili ya kipindi cha pili kwa upande wa Ben Simba, weka cross kule, kona imekuwa ni mkaa, lakini imeingizwa ndani kule. Oh, nafasi imekosekana wa kuidhamisha. Silve ficha mali vizuri brother Silve. Silve amemvunja wa kwanza na kuweka cross kule tafuta lango, lakini cross imekuwa ni mkaa. Mali ni ya kudhama katika position ya goli kwa faida ya Jules. Katikati mwa uwanja Merkiade Silve, Merkiade baada anao miliki Merkiade pokea kabumbu, mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha. Cheza vizuri Balunga amejaribu kulevo Divin, lakini kabumbu imepotea. Silve back pass, Bitondo press na mali pembezoni huku kwake afisa migration Beka jaribu kuweka level, lakini kabumbu imezama nje, imekuwa ni mali ya kurusha kwa faida ya Power Boys.
Tutaivi hapa na nywele. Nywele zitaribika.
Dakika 55 mpaka sasa bado matokeo yanasoma sare tasa. Imezamishwa nje na Silve. Fanya block Merkiade, nafasi nzuri Divin anajaribu kupress na mali Silve, baba mzazi huyu apewe mke ikiwa hajaoa.
Kocha ko busy anaongea.
Pokea kabumbu Samueli, weka mali kwake Wilson, press na mali Wilson. Wilson weka pesa ya upendo kule kwake Leo, jaribu kuweka cross kule, lakini kuta tatu zimesimama mbele yake, huna cha kufanya Leo. Na kabumbu imezamishwa nje, mali imekuwa ni ya kurusha. Back pass, weka cross kule kule, tafuta lango. What a header brother Jules, mikono yake iko sahihi na haijawahi kuwa na makosa. Imerejeshwa na Chance katikati mwa uwanja, imechezwa header, imesogezwa, weka vizuri kwake Wilson, weka level kumtafuta Samueli, weka cross kule, lakini kabumbu imekwenda kufeli. Alichokifikiria na alichokifanya ni tofauti. Vizuri, imewekwa level, wanapokea kabumbu Silve, weka katikati mwa uwanja, imewekwa level vizuri na Blaza Neymar, imecheza back pass huku, imesogeza pasi na upendo, lakini imefeli. Kiungo Punda, bao la saba limekwenda kupanda, anakwenda kuzama nje, ni mchezaji Wilson, anakwenda kuingia Kashindi.
Wilson ambaye mtoto mdogo kabisa, lakini shughuli yake haikuwa dhaifu. Nne amedhama ndani mwa uwanja ni Kashindi, jaribu kuficha mali, weka heda kwa utulivu mkubwa. Bitondo Tondo cheza na Chance, wanasambaziana upendo. Bitondo katika njia za kupita za John, back pass kwake Bitondo,
Beni achakina namba 7.
back pass eneo la sifuri kabisa kwake Hari katikati mwa uwanja, kiungo punda isogeze pembezoni kule kwake Bitondo. What a control brother, mchezaji mkubwa huyu na maarifa makubwa katikati mwa uwanja kwake Neymar, mwachie Beka, weka pasi nzuri brother, hizi tumezishuhudia huko Ujerumani. Silve weka cross kule tafuta lango, what a header brother, mahali imetama nje. Ni pasi ambazo tumezishuhudia mwaka 2018, 19, 20 hivi Barcelona walipigwa 8 na Bayern Munich. Pasi kama hizi ndo tulikuwa tunazishuhudia. Barcelona walihaha. Asante brother Beka, afisa uhamiaji amedhama nje, driven na kwenda kudhama Jackson ndani mwa pitch. Jackson, mabadilishano makubwa. Huyu Jackson anakipiga nyuma na Diveni, mmoja kati ya wachezaji ambao wanacheza mbele. Kocha mwenye upara ka Guardiola huenda na maajabu yake hapa. Miguu 9 ya ukuta inahesabiwa ni baada ya John kuchezewa madhambi pembezoni kule mwa uwanja. Nafasi nzuri kabisa ambayo Neymar amekwenda kujitenga, lakini pia nafasi ya athari kwake Power Boys iwapo hakutokuwa na umakini katika ulinzi wao. Ni pumzi ya moto pekee inasubiriwa. Neymar cheza cross kule kulitafuta lango, Jile amekwenda kuchukua kabumbu taratibu, lakini tayari Oneuchu na pointi 3 walikuwa tayari wamewasili pale. Tukimbie. Bitondo chukua taratibu, mchezaji kongwe brother, water control, mchezaji mwenye viwango vya Azam, Simba Sports Club, lakini pia Yanga Sports Club. Imechezwa heda kule Aslay Jackson ficha maana vizuri brother John. John chezewa madhambi, nafasi nyingine wameipata Aben Simba. Cross nyingine, ni kama matokeo yanatafutwa sasa katika dakika hizi za lala salama. Refari anajaribu kuwatuliza kwa pumzi ya chini, huku wao wakiwa na pumzi ya moto. Miguu 9 inakwenda kuhesabiwa, kuweka ulinzi pale nyuma ya mali. Pumzi ya moto imelia, kwa cross kule kule tafuta lango, lakini imeondoshwa kwa heda. Nafasi bado wanayo Aben Simba. Silve fanya jaribio, lakini nimekutana na Beka. Pasi na upendo huku Bitondo, what a surprise, kongwe huyu, maarifa na si mahafa. Pasi imepenya, haiwezi kuishika, imeachwa pale, imetengenezwa nzuri kabisa kumtafuta Samuel, lakini tayari yuko chini brother Samuel, lakini pia huo ukuta wa sabu na kwenda kupanda, anadhama nje Monde. Monde anakwenda kudhama nje na anaingia mchezaji Amimu namba 5 mgongoni, anakwenda kuzama Amimu katikati mwa uwanja, huenda ikawa super sub. Amimu amepotezwa na Jackson Yusufu. Jackson weka pass, imechukuliwa na taratibu na kiungo punda afisa migration, cheza kwa ingizo jipya Kashindi. Neymar kwake Silve. Silve weka vizuri kwake Amimu.
Amimu anaitafutia mali wapi pa kupenya, lakini amekutana kwamba na ulinzi ni mkubwa na kabumbu inakwenda kudhama katika position ya goal kick kwa faida ya Gilles.
Tena yeye peta ni yeye.
Gilles amemachia afisa migration, amecheza heda, mali imedhama kwake Neymar, weka vizuri kwake Kashindi, jaribu kufanya jaribio la kwanza, kama imefel. Silve bado anao nafasi, weka cross kulitafuta lango, what a header! Nafasi ya wazi kabisa imeondoshwa, nyingine bado iko wazi inatengenezwa. Neymar weka level, mali imepanda juu, lakini pia Gilles si mtu wa kukata tamaa, kwa sababu hayo ni matumizi mabaya ya kisu. Amesema kwamba anapanda nayo juu hata kama inakwenda kutoka nje.
Mwende kwa Erasmo, ukifika uniambie.
Weka cross, cheza header, mali imedhama kwake Mark, lakini hakuna namna. Mark Yede jaribu kuweka level kule, lakini Bitondo mwili mdogo, maarifa makubwa. Neymar weka vizuri katika njia vizuri kabisa, lakini imefeli, imeondoshwa na Nicola. Imewekwa header, nafasi nzuri, ametoa chance under control, chukua kabumbu kwa juu, pasi nzuri imedhama kwake John, lakini tayari anatoka offside. Mwizi aliyechangamka level huku, lakini imekutana na Silve. Silve kwake afisa migration, ficha mali vizuri, amechezwa madhambi katikati mwa uwanja Africa Migration. Huyu baba huwezi kumpita kirahisi bila vitambulisho, uwe na hati miliki za kupenya hapa, la sivyo anakuchakaza vibaya mno. Ni beka mwamba aliyekwenda juu, mwili mdogo, maarifa makubwa. Bitondo anza pasi ya upendo kwake Silve, ficha mali vizuri brother Silve ana press nayo, weka pasi ya upendo brother. Mchezaji mwenye mikimbio mizuri anahitajika katika pesi hizi. Hapa ndo tunawakumbuka wachezaji kama vile Seranto. Dakika kama hizi deo moja wako sare, Seranto anakuchakaza vibaya mno kwa pasi kama hii kutoka kwa Silve. Lakini pia mchezaji kama Ezekia ambaye alikuwa na mchezaji mzuri katika klabu ya Alliance de Force, dakika kama hizi anakuchakaza vibaya mno. Levo Marked, pasi nzuri kutafuta shambulizi huku, lakini nimekutana na maarifa. Bitondo anawadharau brother. Bitondo si wa kutoa kabumbu nje kinyaisi brother. Nafasi bado iko. Silve anajaribu kuficha mali. Silve katika wingu jeupe. Silve anapambana vya kutosha. Kabumbu brother, hii ni vita. Hapa huli unaliwa brother, hapa kama huli unaliwa. Mchezo wa kibabe kabisa katika uwanja wa kibabe, katika pointi tatu muhimu za kibabe zinazotafutwa. Yaani huna hubabe huwezi kufanya lolote. Hari pembezoni kule katika njia za Leon, katikati mwa uwanja, pass pass, weka level huku kwake Kashindi Amimu, pasi nzuri brother, lakini imekutana na Yusuf Jackson. Mali imezama nje, imekuwa ni ya kurusha. Weka vizuri, akijaribu kumtafuta Beni Bitondo, ameuchukua taratibu. Silve kifuani kama kwenye maji brother Fistusi imeweka level kumtafuta Beni. Kabumbu imekuwa ndefu kuliko kipimo chake cha mbio, na analaumu yesi mchezaji swala kwamba anakimbia muda wote. Kabumbu ni ya kuzama katika position ya goal kick kwa faida ya Hari.
Weka level katika njia za kupita, kabumbu imekuwa ndefu. Leo anasema kwamba katika hizo level mimi siwezi brother. Kabumbu kama hiyo mwekee beka, ndio mchezaji pekee ambaye ameenda juu. Mwamuzi anasema kwamba kuna miguu 9 umechukua, tunaomba rudia hiyo miguu, alafu tupia kabumbu kwa katika position yake ya halali. Mali imewekwa kwenye pitch, umiliki wanao afisa immigration. Jaribio lile kutafuta lango, mali imetama nje, mali imesogezwa katikati mwa uwanja, imechezwa header, level nzuri, ulinzi umeimarika kabisa. Beni pembezoni mwa uwanja kule, Kashindi amechukua kabumbu na kumwekea Hamimu, ondoshwa vizuri, mali imetama nje. Martin ameweka mali nje na imekuwa ya kurusha. Back pass Kashindi, ujanja umefika mfukoni, wamepata nafasi nzuri, lakini huku ulinzi wa watu wawili tu unawachanganya. Ondoa kabumbu Leonard mtaalam, weka mali katikati mwa uwanja. John jaribu kuacha back pass, lakini imekutana na Beni na kuisogeza kuweka mashambulizi huko katika lango, wakati bado wanao afisa uhamiaji Beka weka lepa huku kumtafuta Silve. Silve hajaja kutafuta muda, anajaja kutafuta ni mabao tu. Weka cross kule kutafuta lango, lakini imechezwa header. Header again, huna kichwa uchezi brother. Katika njia za Mimu zimejaa maji, lakini mali imezama nje na imekuwa ya kurusha kwa faida ya Power Boys. Bitondo yuko chini, imewekwa level nzuri kabisa katika lango, lakini pumzi ya moto imelia, position ya offside. Makosa ya kiufundi ambayo Bitondo hajawahi kuyafanya. Amekuwa mchezaji bora kabisa wa muda wote katika stafu ya ulinzi. Leo yuko katika ardhi ya nyumbani, amevaa uzi wa nyumbani, uzi mwekundu, wekundu wa Msimbazi. Hari tafuta cross kule katikati mwa uwanja, Kashindi michezo hera Markiede ficha mara vizuri Markiede, lakini ujanja mwingi anao Bitondo. Mali ni ya kurusha na Jackson anayo kabumbu, weka katika njia za kupita, jaribu kuweka level lakini Kashindi. Kona ya dakika za ukomo imepatikana. Wanafurahi coaches, wanamuita Guardiola, Guardiola wa Bujumbura anaonesha nia ya kufurahi. Imewekwa cross kule kutafuta lango, what a header! Mchezo header, nafasi nzuri imewekwa kamba, bado ni ngumu. Pasi nzuri huku ameipokea Hamimu, weka kabumbu kwenye pichi, tukimbie baba Hamimu, weka nzuri kwake John, 1 vs 2 John, nani wa kumdanganya? Nani wa kupokea msaada? Back pass kwake Mwalimu, cross kule imefeli, imekutana kuta, kona kwa faida ya Ben Simba. Kona imechezwa. 90 za maangamizi zimetamatika huku zikiwa na sare tasa kabisa. Kila timu imefaidika pointi moja moja. Kundi hili hamna mwone pointi 2 au 3, wote wakiwa na pointi moja moja. Kundi ambalo linaelekea kuwa ngumu, kundi ambalo linataka kubaki watu wawili na wapite watu wawili. RN Sport akiwa na bao moja lakini pia pointi moja, lakini pia RN Simba pia bado ana pointi moja, lakini pia Power Boys naye amepokea pointi yake moja. Kundi ngumu kabisa ambalo bado tu ambaye hana hatua ni yule ambaye ana goli moja. Lakini pia hii ni Kasako TV, tuko na wewe katika namna ya kukuletea matangazo mazuri na yenye ladha ya asali, ukiwa na mimi Ishara Update, lakini pia na kamati nzima ya ufundi akiwepo Sele Omikan Kikofia, lakini Bandawe na manager The Don akiangalia usalama uwanjani umekaa kaa vipi. Boss wetu tuko naye hapa. Hii ni Kasako TV. Tutakuwa na The Don mpaka mwisho wa ligi hii ya period ya pili, lakini pia zipo period nyingi sana zinakuja kukupatia furaha na baraka tele. Kasako TV ni kama bumba.
Kasako TV, we make it happen.